Paredi la mwaka huu uzuri wake tulitembea na vikombe vitano. Paredi zingine zote tulikuwa tunatembea na vikombe vitatu. Ndio kuna tofauti maparedi yote na maparedi ya mwaka huu. Paredi ya mwaka huu Yanga ilikuwa na vikombe vitano.
La mwaka huu.
Na pili, mwaka huu Yanga imeweka historia duniani, tumepitwa na timu tatu tu kwa pointi.
Eh?
Duniani tumepitwa na pointi tatu tu kwa pointi. PSG ana pointi 85. Sawa.
Nakuelewa?
Barcelona ana pointi 83. Sisi tuna pointi 82.
Yeah.
Kwa hiyo usizungumze Afrika. Afrika hakuna mtu anaenda kuwafikia Yanga kwa pointi.
Mshindanishe na
Namba zinaongea.
sasa mshindanisho wapi?
Sisi tunakwambia namba tunaongea, ndio tunakwambia mwaka huu ndio mzuri zaidi. Kama mimi naongopa waende kuangalia hizi ligi zipo zishaisha. Wakaziangalia pointi mabingwa waliochukua. Na pili, kuna vitu vimefanywa. Mimi na wewe Mungu mpaka tunakufa viji kuvunjwa rekodi hapa.
Kitu gani? Vipi amefanya Yanga?
Yanga akachukua baki tubaki mara 4, kamfunga mnyama baki tubaki mara 5. Nchi hii tokea ianzishwe mpaka leo hakuna mtu alofanya kitu hicho. Hawa watakataa mitaani, ila wakienda chooni wanakubali. Nakwambia tukikaa na sisi hapa watabisha, ila wakienda chooni watakubali. Yanga mwaka huu imefanya balaa.
Wanaelewa wenyewe.
Wanaelewa. Tuacha hiyo ligi hii tokea ianze, hakuna timu imeenda kumaliza imechukua ubingwa ina pointi 82 goli 83. Hakuna mimi na wewe mpaka nitakufa rekodi haiwezi kuja kuvunjwa.
Bado tupo unajua.
Sio tu bwana, nakuja kukuambia kwa mfano hapa kuna mtu mmoja alikuwa Yanga Afrika, Mohamed Hussein Machinga daima. Sawa, kamaliza ligi, sawa, goli 27 bila penalti. Sasa wewe sema mpaka leo Mohamed Hussein kastaafu ana mwaka ngapi?
Muda mrefu.
Nani kaja kuvunja rekodi hiyo? Sasa hivi kila mfungaji bora nchi hii utasikia ana penalti 9 au 10. Mohamed Hussein alipiga goli 26 bila penalti na akawa mfungaji bora. Hizo historia utakuja kuzipata ndani ya Yanga peke yake, ndani ya nchi hii huwezi ukapata popote kule. Wenzetu wana historia yao moja.
Ipi hiyo?
Kila ligi itapoisha nakwambia wanaenda kujipanga.
Wakwambia msimu huu ulikuwa ni mbaya sana kwao. Alafu nakwambia walikuwa wanajenga timu tu, sio kwa baba yako.
Wewe ukiniambia wanajenga timu, ndio hapo mimi naona kuwa kuna mashabiki mataila wengi upande wa Simba. Simba na Mbeya City kubwa nani?
Oh, Simba.
Kubwa Simba. Kama Simba anasema anajenga timu, Mbeya City atasema nini? Sababu timu ina miaka 82, unaambiwa inajengwa. Huyu Mbeya City ana miaka 5 atasemaje? Kwa hiyo hao wanaongea, angalia akili zao wapo sawa?
Sasa kujenga
Au watu wameamka nini over?
wajenge timu.
Hawajengi timu. Pale ndio walivyo. Ujue sasa hivi tunaona vikao vinaendelea na wachezaji wanatoa thank you wao. Fabrice tayari kawaambia inatosha.
Anaondoka.
Inatosha. Na mwalimu kaongea kabla ligi ijaanza akae nao kwanza. Malengo yake yeye sawa na malengo ya wao. Sababu mwalimu kaona yeye ana malengo mengine na viongozi wana malengo mengine.
Watu tumesikia za chini chini kwamba kama vile kuna baadhi ya wachezaji pale Simba hawapewi posho zao zio wala mishahara yao.
Sio baadhi ya wachezaji hawapewi posho. Wachezaji wote, hakuna mchezaji aliopewa posho. Sisi wengine tuna wanetu mule. Tunajua kinachoendelea. Hakuna mchezaji yoyote wa Simba aliyopewa posho. Hakuna.
Hamna.
Vikao ndo kwanza vinaanza. Sasa mpaka wapate posho hatujajua ni lini.
Ndio kwa tunaanza yani.
Ndo kwanza vikao vinaanza. Sijajua vitakuwa vikao vya harusi au vya msiba. Uzuri wetu sisi, rais wetu sisi anaongea live mbele ya watu. Kila mtu anajua na paredi inapofikia mwisho, Mwamba alisimama akasema kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka na kuna baadhi ya wachezaji wanaingia. Wachezaji wataingia inabidi wawe na quality kuliko wanaondoka. Nategemea baki tu baki itaendelea.
Endelea wenyewe tu.
Nakwambia tena, kwa jinsi walivyo na wanavyozozana, naona kabisa baki tu baki inaendelea.
Au mzozo wao ni ule ule tu wa manguo.
Sisi tunataka kuibadilisha nchi hii iwe kama Ufaransa.
Inawezekana hiyo.
Na inawezekana kila mwaka bingwa akawa mmoja kwenye si mashindano.
Kupitia nini hiyo?
Kwa sababu Ufaransa ukienda kila siku bingwa PSG tu. Na sisi tunataka kuweka utawala huu hapa.
Bingwa wa Yanga.
Tutawafunga mpaka waje kutuomba samani. Mungu kila siku naongea mnashindwa kunielewa. Ila siku kila siku zinavyoenda mtakuja kunielewa. Password zao tunazo sisi.
Basi tukawafunga za kuwafanya.
Kila siku nawakuambieni password zao tunazo sisi. Sisi tunawaangalia muda gani wa kuwafunga. Na kama uongo mimi nakwambia leo, labda wabadilishe ratiba. Lakini ratiba inasoma ngao ya jamii, mechi ya kwanza sisi na wao.
Hiyo mechi ya kwanza hiyo.
Ndio ratiba.
Watakuwa washajipanga tayari.
Wajipange, ajifanyaje? Wamlete hata Cristiano Ronaldo, sisi tunawafunga.
Timu itakuwa ishakamilika.
Nakwambiaje, wamlete hata Cristiano Ronaldo, sisi tunawafunga. Yanga ina wazee, alafu Yanga ina watu.
Aje Ronaldo pale mtawafunga.
Labda nikwambie, Yanga ina wazee, alafu ina watu.
Yanga.
Simba anamfungaga Yanga kipindi Yanga ipo pamoja. Si ushaelewa? Yanga ina makundi. Tokea Yanga iwe pamoja, niambie Simba kamfunga Yanga lini?
Tuambie wewe.
Tokea mwaka 2020 mpaka leo 2025 Simba kwenye ligi kamfunga Yanga mara moja.
Habari.
Na kama kuna mwana Simba anabisha, yeye anajua aje atoe jibu hili.
Aje na fact
Kwenye ligi mara moja tokea 2020 mpaka 25. Sasa unasema kuna upinzani?
kwenye FA.
Kuna upinzani?
Au sio ligi hiyo? Kwenye FA huko.
Sasa FA ligi sasa. Wewe unamuelewa kweli? Wewe unamuelewa?
Hiyo nimekupa.
Na FA hiyo FA anaizungumzia mara ya mwisho Kigoma. Piga mechi ya Kigoma ilikuwa mwaka gani?
Muda mrefu pia.
Mpaka leo.
Muda mrefu.
Wewe piga Kigoma ilikuwa mwaka gani?
Kitambo.
Sisi Simba kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Acha mambo yako bwana Soro bwana.
Nakwambia, yaani Simba sasa mtu wa Kigoma, sawa, unaenda kumnunulia chips na kuku anakuja.
Yaani kivyovyote tu.
Kivyo vyote vile.
Unamweza sana.
Hata historia ukiangalia, Yanga timu iliyomfunga mara nyingi ni Simba. Na watu wanavyoongea wanasema ya, GSM kazamini timu nyingi. Mimi nakataa, GSM kaizamini Simba.
Hizo mpya hizo ndani hizo.
Sina kwambia mwaka jana Simba Yanga inachukua ubingwa, Simba akatoa pointi 6. Sawa.
Ndio.
Mwaka huu Yanga anachukua ubingwa, Simba akatoa pointi 6. Sasa hapo kazaminiwa nani?
Oh, GSM kashazamini tayari.
Simba ndio tumewadhamini na tawi letu ndio Simba, sio Singida.
Simba ni tawi tayari.
Kwa sababu wanakuambia Singida, sawa. Mtendaji wa Singida nani?
Singida.
Si Fatuma?
Fatuma.
Fatuma Dewji.
Sawa.
Mtendaji wa Singida Fatuma Dewji.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na uwanja waliojenga Singida, sawa, hela nyingi katoa Mo Dewji.
Sawa.
Si ushaelewa?
Nakupata hapo.
Kwa hiyo wale Yanga Simba. Kwa hiyo mtu akikwambia Singida Yanga, basi na sisi tunasema Mohamed Yanga na Fatuma Karume Yanga, ambaye Fatuma Karume Fatuma Dewji, ambaye Fatuma Dewji ndo mdhamini mwenye timu ya wanawake ya Simba.
Kwa kachangia pale.
Huku yupo na huku yupo. Sasa sijui hapo Singida itakuwa Simba au Yanga.
Kwa Simba.
Kwa sababu kuna vitu wanavyoongea hawaangalii na wala wachunguzi viongozi wao kule Singida wapo au hakuna. Viongozi wengi Singida wamejaa wa Simba, ila kukosa akili finyu. Wanakuambia wale tawi la Yanga, ila sisi tawi letu ni Simba.
Sawa sawa.
Kwa sababu Simba ndio timu ndio iliyoifunga muda mrefu. Simba si mchezaji tukimtaka hata leo tunachukua, awe na mkataba sio na mkataba. Sina kwambia, yani hata leo sisi tukitaka mchezaji Simba tunachukua, awe na mkataba sio na mkataba.
Hiyo muda wote. Yoyote pale.
Simba kama mwembe wa shule. Mwembe wa shule ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani wanafunzi wanapopoa.
Na chuma tu.
Kwa hiyo sisi sasa hivi yani hata mkituzungumzia Simba tunashangaa, yani sisi hawapo kwenye mizani na sisi. Yaani sisi Simba tunaona kama mkate wa bofo. Unajua mkate wa bofo?
Nasoro bwana mkato bobo.
Ukiuona umevimba mkubwa, ukitia kwenye maji, ukitia kwenye chai laini.
Na acha bwana.
Ndio sawa na Simba. Ligi inapoanza hapa utawasikia mwaka huu wataona.
Si nini? Ligi ikianza tu kama bofo.
Kwenye chai.
Laini unakula.
Nasoro. Kuhusiana na hili swala la MVP, kuna anaekwa Ahoua, anaekwa Pacome Zouzoua. Kwa kweli unafikiri naweza akawa MVP?
Ujue ukifuata namba Pacome MVP.
Kwa namba
Kwa namba Pacome MVP. Ahoua akamzidi Pacome magoli. Na magoli huwezi ukapewa MVP magoli tu. Ewa. Ahoua ana assist 8.
8 9 9.
9. Sawa. Ana magoli 16. Kamaliza.
Hiyo imeisha.
Kamaliza, hana tena CV nyingine hana. Hakuna kitu alichokisaidia timu yake, hakuna. Tunakuja Pacome Zouzoua. Pacome ana goli 10. Ana assist 11. Sawa. Man of the match mara 9.
Noma.
Sawa. Kaisaidia timu yake kuchukua ligi kuu. Sawa. Kwa hiyo kashampita vitu hivi viwili. Kwa hiyo haina sababu ya Pacome kwenda kukosa MVP. Ila kama wataamua kwa matakwa yao kumchagua mtu kumpa, wampe. Ila tukienda kinamba, namba ya Pacome inahesabika.
Sasa akapewa Ahoua.
Kwa magoli labda wataamua kumpa, lakini hapa tuliona watu wengi walichukua MVP bila magoli. Mmoja wapo akiwa ni Kibangala. George Mpole aliongoza magoli, lakini namba za Kibangala ziliongea, akawa MVP. Na wakumbusha tu, MVP sio magoli. Umesaidiaje timu yako? Hapo ndio kwenye mtihani sasa kwa mjomba Ahoua. Na pili, hata hizi goli waangalie. Ahoua akafunga goli 16. Sawa? Ana goli 9 za penati.
Magoli lakini.
Magoli hizo penati ukienda kuangalia halali 2.
Wanakutoa penalti nyingi za mchongo pale.
Kibao tena sijawahi kuona ligi yoyote duniani. Ndio nimekuja kuona mwaka huu. Yaani timu moja inapiga penati 20 ndani ya msimu mmoja.
Kwa magoli 16 Ahoua asingekuwa nayo.
Sio Ahoua peke yake. Hata bila penati 20 Simba usingemuona nafasi ya pili.
Angekuwa nafasi ya ngapi?
Mimi sina kwambia lazima ingekuwa ya 5 au ya 6.
Lakini amegaragaza timu nyingi tu hapo.
Sio timu nyingi, 99% Simba. Sawa, mechi karibuni 5 zimeenda kuamua penati za utata. Mechi ya Mashujaa umeangalia?
Nimeangalia.
Umeiona penati ya Shabalala?
Ya mwishoni mwishoni hao.
Shabalala ya mwisho jioni.
Jioni naipata ile.
Majira jioni.
Mpaka kupiga kipenga pi.
Mechi ya KMC
Naipata ile.
Shomari Kapombe. Mechi ya Namungo. Si unataka tukutajie mechi hizo? Hizo zote Simba alikuwa anapotea. Na Dodoma Jiji ya 4 hiyo, Pamba ya 5. JKT Tanzania ya 6. Hizo zote penati za utata. Kwa hiyo ukija kuwatizama hawapo, na kukumbusha nyingine watu wamesahau. Na Kosti.
Kosti. Ngapi hizo?
Timu 6 hizo, penati zote za utata za jioni. Ushaelewa? Kwa hiyo ukija kuwatizama, yani mwaka huu Yanga hakuwa na upinzani. Yanga alikuwa na upinzani na shirikisho. Shirikisho ndio wale waleta Simba hapa, sio quality ya Simba. Quality ya Simba ukienda kuiangalia uwanjani ya kawaida mno. Yaani Simba quality yake kwenda kuiangalia na Singida. Singida ndio mwenye quality.